KTN.
Na jamii ya Ogiek ambao wanaishi chini ya nguu ya Mlima Elgon inakabiliwa na changamoto za uhifadhi wa utamaduni wao kutokana na ushawishi wa nje na kinyume na kilimo cha viazi ambacho wanaamini kwamba kinatishia mno mtindo wao wa maisha wa jadi na mazingira. Jamii hiyo sasa wanatafuta msaada wa kuhifadhi utamaduni wao. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Mazoea ya jadi ya jamii ya Ogiek kama vile ufugaji wa nyuki na uhifadhi wa misitu ni muhimu kwa utambulishi wao na yamewaruhusu kuishi kwa usawa na asili kwa vizazi vingi. Hata hivyo, mazoea haya yako hatarini kutokana na shinikizo linaloongezeka kutoka kwa nguvu za nje na uharibifu wa misitu. Walipokuwa wakisherehekea siku ya uasili duniani, walielezea masaibu chungu mbovu.
Akisoma anabadilika sana. Ya pili ni kanisa. Mtu akiingia kwa kanisa na kuchukua maadili ya kanisa na kukataa yake, inahatarisha utamaduni. Ya tatu ni utajiri. Ukishakuwa tajiri sana, unaanza kudharau utamaduni wako.
Ni tuchunge mambo na chakula yetu ya zamani. Tumekula mboga ya zamani ambaye inatakikana tufundishe watoto wetu ili wasisahau, sababu hata saa hizi vile tumeona mambo na chakula ya siku hizi, haswa kukaranga mboga sio kitu ambaye inakuwa mzuri.
Jamii ya Ogiek sasa inashikilia kulinda urithi wao wa kitamaduni na mazoea ya uhifadhi na kuhakikisha uhifadhi wa muda mrefu wa mtindo wao wa maisha wa jadi unaohifadhiwa kwa vizazi vinavyokuja.
Ona wazee akishikilia hizo vitu, ukiangalie hii vitu ilianzia wapi, na hapo tuko tukisoma. So vijana ambao mnajiita Gen Z, tuliposema muende mwereka, hamkuelewa mwereka na kupiga mpaka mzee. Sasa inasema profesa na mwenye kusoma hawaelewani.
Sasa inasubiriwa na wengi kuona endapo wito wao utatiliwa pondo na wadau wanaohusika kama njia mojawapo ya kutunza turathi na utamaduni wa jamii hii ndogo wanaoishi chini ya vilima na nguu za Mlima Elgon. Elvis Kosgei, KTN.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, ila ni kusema asante sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Pretty Janet. Tuonane kesho Mwenyezi Mungu akipenda. Kwaheri.